Ayo TV kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 3 mwaka 2018, ambapo upande wa utetezi umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa wanapata tabu wakiambiwa upelelezi wa kesi inayomkabili Mhasibu Mkuu wa TAKUKURU Godfrey Gugai anayedaiwa kumiliki mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo haziendani na kipato chake kuwa haujakamilika. Hayo yameelezwa na wakili wa utetezi Semi Malimi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Peter Vitalis kueleza upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Wakili Malimi alidai kuwa shauri hilo lilianzia kama la kinidhamu wakati Gugai akiwa kazini, hivyo wanapata shida akiambiwa upelelezi wake haujakamilika. Hata hivyo, wakili Vitalis alidai kuwa shauri lililopo mahakamani ni la jinai na sio la kinidhamu kama ilivyoelezwa. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 15 mwaka 2018. Mbali na Gugai, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni George Makaranga, Leonard Alois na Yasini Katera. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 43 yakiwemo 20 ya utakatishaji fedha haramu, kumiliki mali zisizoendana na kipato na kugushi mikataba ya mauziano ya viwanja katika maeneo mbalimbali. Katika mashtaka hayo, shtaka la kwanza ni la kumiliki mali ambazo hazina maelezo ambalo linamkabili Gugai anayedaiwa kati ya Januari mwaka 2005 na Disemba mwaka 2015 mkoa wa Dar es Salaam akiwa ofisa wa umma ameajiriwa na TAKUKURU anamiliki mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 ambazo haziendani na kipato chake cha sasa wala cha nyuma cha shilingi milioni 800. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.